Jumuika pamoja nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linasogea. Mara zote nimekuwa na ndugu zangu Ahmed Ibwe, Kamwe, tukisukuma ili gurudumu, lakini sasa pia tunafarijika kuona kwamba kada mbalimbali pia sasa zimeanza kuona umuhimu wa jambo hili, umuhimu wa uzalendo na kuweza kusaidiana. Na naona Bongo Movie na Bongo Flava wanashare sana pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo huu wa Tanzania na Ethiopia. Ni jambo kubwa. Ni waombe wa Tanzania wengine pia vile vile kuwa sehemu ya timu yetu ya taifa. Manake ni kwamba kujitokeza uwanjani kwa wingi pia ni jambo jingine la uzalendo. Kwa hiyo niwaombe tukutane Benjamin Mkapa hiyo Septemba 4 saa 1 za usiku. Tiketi kama nilivyosema tayari zimekwisha anza kuuzwa kwa kiingilio cha shilingi 2000. Upande wa mzunguko ambao ndio unabeba mashabiki wengi zaidi na kiingilio chake ni kidogo zaidi. Alafu VIP B na C yenyewe ni shilingi 5,000. VIP A haiuzwi pamoja na VVIP, hizo ni sehemu ambazo haziuzwi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari pia mmekuwa bega kwa bega na timu yetu ya taifa. Ni jambo zuri, tunashukuru sana kwa hilo. Tuendelee kushirikiana katika jambo letu hili la timu ya taifa. Kesho pia tutakuwa na makocha na wachezaji kutoka katika timu zote mbili. Pia tutawasikia nao wanasema nini kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Leo sisi tulikuwa tunachagiza kwenye hamasa, lakini kesho itakuwa ni masuala ya ufundi zaidi ya uwanjani kuelekea sasa kwenye mchezo wenyewe ambao utakuwa hapo kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru Azam TV kwa kuamua kwenda mubashara katika jambo hili, jambo kubwa. Tungeweza kuwa na muda mrefu zaidi, lakini kila mmoja ambaye yuko hapa angalau ametia neno kwenda kwa Watanzania. Wewe ambaye uko nyumbani, basi tukutane pale Benjamin Mkapa hiyo tarehe 4.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, ninayo furaha kubwa kuwa hapa hii leo mimi tukijumuika na wenzetu wasanii kutoka kada mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Nimpongeze Clifford Mario Ndimbo kwa kufikiria kuwashirikisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunatengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wote, katika mchezo wetu. Kwa hiyo ni kupongeze sana Clifford Ndimbo kwa kuamua kutumia watu wote wenye ushawishi katika maeneo yao kuhakikisha kwamba wanawaita watu kuja uwanjani. Na kama haitoshi, tunafahamu jambo ambalo liko mbele yetu kwa maana ya mchezo husika, mchezo ambao unahitaji nguvu ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji sauti ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji support ya kila Mtanzania. Vijana wetu watakwenda kufanya kazi yao uwanjani, lakini wao kazi yao ni ya dakika 90. Kutoka hii leo mpaka siku ya mchezo, hizi ni siku za kazi yetu sisi, kwa maana kufanya hamasa kubwa, kuwaita na kuwahamasisha mashabiki kuja kwa wingi uwanjani, twende tukatimize wajibu yetu. Tukumbuke kwamba ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kuwania kufuzu AFCON ya mwaka 2025. Na bahati nzuri tunaanzia nyumbani. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu. Tunapaswa kuanza kwa kupata na ushindi katika mchezo huu. Mchezo huu ndio ambao utatengeneza taswira ya kundi letu linaelekeaje katika mechi za mwisho. Kwa hiyo ni vema mno na ni muhimu mno tukashinda mchezo huu ili kuepusha pressure kama za misimu iliyopita. Tunakwenda kufuzu kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Uganda, tunakwenda uwanjani tukiwa na pressure kubwa, hatuna uhakika. Yote hayo Ni kwa sababu hatukuanza vizuri kampeni yetu ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo mwaka huu tunatakiwa tuanze vizuri kampeni yetu ya kufuzu, na kuanza vizuri ni kushinda dhidi ya Ethiopia, na kushinda mchezo huo kunatokana na nguvu, kunatokana na umoja na support ya watu wote, ya Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania. Twende tukapambane tupate ushindi.
Kwanza ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujifaharisha nalo, lakini ni kitu kizuri pia kuona wanahabari wenzetu mmeitikia wito huu kwa ukubwa, kama ambavyo tumekusanyika sisi wanahabari wenzenu, wasanii wa kada mbalimbali, pamoja na watu wengine mashuhuri ambao wanahusika na hii kampeni. Tiketi za mzunguko mimi nazo za kutosha za 600,000. Sawa sawa, eh? Na tiketi za 600,000 za watu wawili ambao ilikuwa lazima wachukue hizi tiketi. Wa kwanza Lampard Electronics, wa pili Troni Motors. Hawa wote kila mtu ana nusu ya hizo tiketi.
300, 300.
Kwa hiyo kuna hizo tiketi za 600,000 kwa ajili ya Watanzania mapema. Nafikiri zitakabidhiwa kwa Ndimbo, alafu yeye atajua kwamba watu wanaingia vipi. Lakini nafikiri tunaijua nguvu ya mashabiki. Mashabiki kwenye mpira wa miguu ndio ambao wanafanya timu ifanye vizuri. Wakati mwingine timu zinakuwa under pressure kwa sababu ya mashabiki. Timu zinakuwa motivated na morali kubwa kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki wao ndo wanacheza kwa nafasi kubwa pengine kuliko hata kile ambacho kinafanywa na wachezaji pale uwanjani. Mara ya mwisho nilikuwapo uwanjani baada ya miaka 30 tukiwa tunakwenda AFCON ile ya Misri, mchezo wa Uganda na Tanzania, tulikuwa tumekaa, ulikuwepo mwandamizi eh? Comrade na ulikuwepo eh? Ndo siku ya kwanza nimeona uwanja umejaa kweli kweli. Uganda alichukua 3 bila tatizo, tukafunga safari tukaenda. Baada ya hapo kwenda AFCON imekuwa ni mazoea. Kwa nini? Acha unafiki. Acha unafiki kaka. Acha unafiki. Uganda ndiye alitupeleka Misri. Baada ya hapo tukawa na utaratibu wa kawaida. Tumekwenda Ivory Coast. Mungu akipenda inshallah tutakwenda 2025 Morocco. Na baada ya hapo sisi ndo wenyeji. Tunapambana kutengeneza vibe kubwa ambayo tunatakiwa tuanze kuiandaa mapema. Ikiwezekana waandaaji wa mashindano waseme grand opening ceremony Tanzania na closing ceremony Tanzania. Manake mechi ya kwanza ya AFCON 2027 ipigwe hapa na finali tuione sisi. Ni swala la muda kabla hayajakamilika. Na kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, mwitikio wetu kwenye mpira wa miguu kuanzia klabu zetu, jina ambalo limetengenezwa kwenye mpira wetu na vingine vyote ambavyo vinahusiana na mpira wa miguu. Sasa hivi nafikiri kwenye stories za michezo sisi ni namba 1. Kwa hiyo tunatengeneza vibe zaidi, tunatengeneza ukubwa zaidi wa soka letu kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo mchezo wa kwanza nikiwaambia kwamba na muda mrefu na miaka miwili naenda nitatangaza mechi ya Taifa Stars na Ethiopia. Hiyo rasmi kabisa Azam TV. Mechi natangaza mwenyewe saa 1 kamili jioni, na ni siku nyingi sijafanya jambo hilo, nitalifanya kinafiki sana. Yaani nitakoleza wino ambako hautakiwi kukolezwa. Ila ni kwa sababu na uhakika tuna timu nzuri na imekuwa kwenye wakati mzuri na imetengeneza soka letu kwa ukubwa kwa ngazi ya timu za taifa.
Kuhusu hamasa ya goli la mama ambalo imekuwa ikitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye levu ya vilabu na kwenye national team. Mimi nina wazo tofauti safari hii. Na wazo tofauti. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi hana baya na hana nini kwenye sekta ya michezo. Amekuwa rais wa mfano sio tu hapa Tanzania, Afrika yote kwenye sekta ya michezo wanajadili namna gani rais huyu ameingia moja kwa moja kwenye hamasa ya football, kwenye mchezo.
Yaani anachokifanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya michezo, kwenye hamasa yake ya goli la mama, nimekuwa ni mjadala mkubwa barani Afrika. Safari hii nataka tuende tofauti sha. Upo tayari?
Tuombe wote.
Sisi ambao ndio vilabu ambao ni wanufaika wa kwanza wa goli la mama kwenye mechi za kimataifa, sisi Yanga, wenzetu Simba na Azam Football Club. Kila timu sasa inatakiwa imsapoti mama inunue goli. Tuwe na goli la Yanga, tuwe na goli la Simba, tuwe na goli la Azam. Sio kila siku tunapewa tu, tutoe. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mechi hii. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji, na hii hela haitoki tu, hela ngumu hii. Si ndio Sheikh? Hii hela ngumu. Hii hela kidogo ina mfumo tofauti. Sio kama ile ya kwamba goli la ushindi, hapana. Hii ina masharti yake na ndio yafuatayo. Kwanza inabidi uchukue pamoja. Kila goli milioni 5. Lakini uchukue kwa pamoja. Yaani ufunge goli la kwanza, tutakuwa tunahesabu hilo goli la Yanga. Haijatoka bado. Upige la pili, goli la Simba hilo. Upige la tatu, goli 15.
Laza.
Ukishinda mbili, huna hela yetu. Na kwa nusu, na si hataki mtu abaki na kibunda chake. Kwa hiyo tunataka goli hizo tatu. Weka moja la Yanga, weka la Simba, weka la Azam. 15 tutatoa vilabu. Shekhe, hii nimezungumza hapa, hamwezi kushinda milioni 5. Mnashindwa? Yaani Simba mnashinda milioni 5? Shinda. Azam
Yusuf Bakhresa, Abubakar Bakhresa, Jamal Bakhresa, Said Salim Bakhresa, Hashim Bakhresa. Hela ina kelele. Hela ina kelele kaka.
Kiambua timu na yenyewe anakuwa mbishi. Unataja majina tu Bakhresa, mwisho Bakhresa.
Tim
Mwisho mpaka leo umejiweka. Ah, Zaka moja mtaja.
Zaka Bakhresa.
Ah.
Bado mmoja. Popati Bakhresa.
Ah, ulimsahau sio, umeshtuka?
Sasa sisi ndo anasaini.
Nishawishi sana kuingia studio kutengeneza nyimbo kama hizi kwa sababu nilikuwa naona anatoa hamasa, lakini pia Watanzania tunatakiwa tuwe wazalendo zaidi, na ndio maana nikatengeneza nyimbo kama zile za kizalendo ili tuipende, tupende timu yetu ya taifa, tupende timu zetu za taifa, tusapoti. Ilikuwa inaniuma roho nikiona timu za wenzetu wakiwa wanatoka mavyumbani wanaimba nyimbo zao, wakiwa wanafanya nini, yani wako proud na nchi yao. So Watanzania, mimi nawaomba siku ya tarehe 4 tujae uwanjani tukaisapoti timu yetu ya taifa. Ile ndiyo nembo yetu. Yani wewe ni Mtanzania, there is no way ukabadilika. Wewe ni Mtanzania, so you have to support your country. Tuende uwanjani tujae. O Taifa Stars timu yangu, oh, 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 na nalipenda soka, oh, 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 Tanzania nchi yangu, oh, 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 napeperusha bendera, oh, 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 oh. Nipo tayari kuvuja jasho, nichomwe jua kali kwa ajili yako. O Taifa Stars, ni muda wako, ushindi ni wako. Let's go and get it. Hoa, hoa, hoa. Hoa, hoa, hoa. Hoa, hoa, hoa. Hoa, hoa. Asanteni sana, naomba Tanzania tujae pale.
Idrisa Makupa, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liloso, mzee wa Sanse Bonsa, mzee wa Kuminya. Ama tulia. Yote kwa yote ni uzalendo wa nchi. Leo mkituona mbele tumependeza kweli kweli. Kuna mtu kauliza hapa tuna forward. Kwenye uzalendo tuna forward. Lakini niwaambie Watanzania, tarehe 4 si mbali. Kwa hiyo maana kukutana hapa ni kupeana hamasa kwa sababu tu ya siku ya tarehe 4, kwa kiingilio kizuri kabisa. Serikali inatakiwa isifiwe hii. Kiingilio ni easy mno. Yani utaleta kisingizio gani kama kweli we ni mpenda soka na kama kweli we ni Mtanzania na hili jambo ni la Watanzania? Tujumuike sote kwa pamoja. Kwa Mkapa ni hapo tu.
Dakika 2 umefika uwanjani jioni, umetoka zako kwenye shughuli zako, basi unakuja na wewe unakuwa ni mmoja wa kuchangia ushindi, manake hatujaribu hiyo. Hiyo ni kweli kweli. Tunapiga mtu alafu tunamsubiri tena mara ya pili tunapiga tena, basi tuna yeye ama nini? Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania popote mlipo, endeleeni kutafuta hiyo buku mbili kwa leo na kesho inapatikana kabisa buku mbili vizuri kabisa. Kama unataka kukaa kwenye buku mbili, tukutane pale. Ili sebene tukishinda ndio litapatikana vizuri. Ili sebene. Sisi watu wa kijani na nini kila siku sebene lipo. Lakini kwa leo kwa sababu tuko kitaifa, basi tuje tupate sebene la kitaifa. Si ndivyo? Lichenga lima lichenga lioso. Mi. Huyo.
Habari jamani. Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu kama tunavyoshirikiana, labda wale wavuta sigara wanavyogongeana hivi, au sio bwana? Au wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, bwana vipi jamani? Lini tunaenda kuwatangazia Watanzania? Siku fulani. Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo. Na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania. Lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania. Tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Tuwe pamoja, ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa, ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini, yaani ni kama bure tu, kwa sababu kuniambia shilingi 2000 kwa mzunguko mzima, shilingi 5000 kwa VIPB ambako panakuaga hadi shilingi 40,000 50. Leo serikali imefanya hivi, maana yake pia inahitaji kila mtu ahudhurie kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko pamoja, tunaamini kabisa kupitia sisi wasanii lakini na waandishi wa habari, na ndio maana wamejumuika ili tuweze kwenda kupambana na huyu bwana Ethiopia.